Nakasirika ujue na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee. Nakasirika ujue na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa, na ni kweli ipo.
Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Haya maisha tunapita tu, leo tupo, kesho hatupo, likumbuka hilo. Sinaga mambo ya.
Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi nichane, weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Na kama basi umeshindwa kuyavumilia, basi heshimu yale mazuri ambayo amekufanyia. Na kama basi umeshindwa kuyavumilia, basi heshimu yale mazuri ambayo amekufanyia. Aache majungu, aache masuala ya kusikiliza sikiliza mambo mengine. Ye kama aliamua kutoka na kweli aliamua kulipa zile hela za kwa Mondi fresh, haya ni maisha, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinakosa chanzo. Yeye chanzo chake akumbuke tu kwamba yeye pale aliposimama mpaka sasa hivi chanzo kilikuwa ni wapi. Asijisahau sana. Asijisahau sana hivyo mwana.
Milioni 600 zinauma.
Sasa sio hivyo. Japo kweli fadhila haitakiwi kuna namna gani, lakini unaangalia nimekusaidia kiasi gani bro. Ndugu yangu, yani ulikuwa umejikwaa tu nikakunyanyua hivi. Nitadai fadhila gani? Yani umejikwaa tu nikakunyanyua, wala nilipe kweli? Ah, sio kweli. Lakini mwanangu wewe mtoto wa maskini, umetoka huko kwenu umeshaaso sana, unakuja kwangu huna hata ndala, mimi ndo nakwambia kaa hapa, kula, fanya mazoezi, jimu nitakulipia, sawa bwana, wewe studio nitakurekodia, nitakutengeneza, nitakupeleka sijui ukashoot sijui South Africa. Yaani hizo zote natumia hela zangu ambazo hizo hela nisingezinvest kwako, ningeweza kuwajengea hata majumba ndugu zangu tu wenyewe, yani sio mamangu, ndugu zangu ningeweza kuwajengea, labda ningeweza kuwekeza hata kitu chochote kikaniingizia hela kubwa tu. Leo nimekutoa wewe, umewajengea ndugu zako, umeinvest biashara, unapata matangazo, unaingiza hela. Leo hii mimi kudai fidia yangu tu, na hiyo sio kwamba ni fadhila, ile ni biashara wamefanya. Ile sio kwamba Diamond alidai fadhila, ile ni biashara wamefanya. Sasa tunapokuwa tupo kwenye biashara, tumeingia mkataba. Tumeingia mkataba. Unataka kuterminate mkataba? Fresh, tunakaa mezani tena kama tulivyokaa mara ya kwanza. Ndicho kilichofanyika. Yule hakudai fadhila Diamond. Diamond kadai haki yake. Tuliingia kwenye mkataba na wewe mimi sijakufukuza. Kama tumeshindwa kuelewana, basi sawa, kila mmoja angalie nafasi yake. Diamond akaangalia nafasi yangu, bwana, nafasi yangu bwana, milioni hizi hapa. Bwana, unaziweza? Wewe na jaziba yako ukasema mimi siwezi kusema bro nisamee tuendelee na kazi. Jeuri yako wewe ukasema mimi nitalipa milioni 600.
Milioni 600.
Sasa ulipe. Umeweza kulipa. Sasa maneno mengine yanakuja wapi? Mara sijui oh, ukifadhiliwa, ukimfadhili mtu usida. Mimi mwenyewe bro, tena mimi Diamond yule amtajia hela ndogo. Mjomba, kwani mpaka leo hii anavimba kwani kwa sababu ya nani? Si Diamond? Hizo zote ngebe zote hizo ni kwa sababu ya Diamond. Sasa leo hii itakuwaje waseme kwamba sijui namna gani namna gani? Kwanza mimi ninachojua sasa hivi Harmonize ashashuka. Hamna kitu, ashashuka.
Eh? Konde Boy kashuka.
Hana jipya. Mimi ndo nakwambia hana jipya.
Konde Boy kashuka. Anapiga show Marekani.
Sasa kwani kupiga show bro ni kitu gani? Kuna wasanii hapa mjomba wanaenda kupiga show Marekani, wapo wengi tu.
Hatuwaoni.
Wewe huwezi kuwaona kwa sababu hawana followers wengi au viewers nyingi kwenye akaunti zao, wewe huwezi kuwaona.
Hata kutangaza.
Pili, wengine iko hivi, kuna wengine hapendi kujitangaza. Diamond kwanza Diamond atabaki kuwa Diamond, hicho cha kwanza. Waimbe tu atakavyoimba, yani hata atokee msanii gani anaimba sauti kama chiriku, yule mwamba yule kabarikiwa, yani yule ndo kabarikiwa, yani kabarikiwa afu kabarikiwa tena afu kabarikiwa tena.
Mondi huyo.
Huyo Mondi huyo hata akiamua kuacha mziki hakuna mtu atatokea kama Diamond, mimi ndo nakwambia, kwa sababu yule ana bahati yake, kwa sababu kuna wasanii wengi tu wazuri wanaimba wanamzidi Diamond, mbona hawaendi?
Mtoto wa Tandale.
Kila siku watasema tu Diamond kaukalia mziki, Diamond hajaukalia mziki. Yule kashakaa kaaso kaangalia nyinyi mmelala wapi, mimi naamkia wapi. Ndio hivyo kilichotokea.
Kwa hiyo wao wakae tu wahangaike, wahangaike watakavyohangaika, waimbe watakavyoimba. Mimi sitaki kutaja msanii mmoja mmoja anayejua kuimba zaidi ya Diamond, ila wapo wengi, wewe mwenyewe unawaona. Na wanafanya vizuri tu kwenye game, lakini kwa nini wanashindwa kwenda mbali? Wanashindwa kwa sababu hawajiongezi. Watasema oh, Diamond alisaidiwa sijui na Ruge alisaidiwa. Asingekuwa anajua asingesaidiwa. Ruge tunamjua ilikuwa ni yule ni genius. Ruge alikuwa ni genius, lakini aliangalia akaona hapa inawezekana. Mtu hawezi kumsaidia mtu. Kwani kabla ya Diamond kulikuwa hakuna wasanii walikuwa wanaimba vizuri?
Walikuwepo.
Wakina Samuel Kweli walikuwa waimbi zaidi ya Diamond.
Kina Mangwea.
Wakina acha Mangwea, Mangwea unamtaja mtu mwingine moto mwingine bro. Mimi nakutajia watu, nakutajia kina Samuel Kweli walikuwa hajui kuimba. Tunakuja kwa wasanii gani wengine, wakina MB Dogg walikuwa hajui kuimba. Nizamu ndio inawaponza. Au licha nizamu ni kukurupuka, muda mwingine unataka mafanikio ya haraka, lakini sisi tunachokumbuka kweli Diamond alivyoanza, kama mwenyewe anavyosema shavaa sana cheni feki, kokote kulikuwa ni kujishusha, kujitafuta mtu fikie wapi, vitu kama hivyo. Kashajishusha sana. Yaani kashapigika sana Diamond. Show hizi sasa kwenda kupiga ulipa sijui milioni 2, milioni 3, mtu kashafanya hizo. Lakini sasa hivi Watanzania kama si wasanii wengine hao, ukishaambiwa bwana mtu kashajiona namna gani ana uwezo wa kumiliki Prado, ukimwambia bwana njoo upige show hapa namna gani ya hivi hivi, anaona namna gani. Lakini Diamond ashafanya hayo yote, ashafanya.
Nimeona Mange Kimambi anasema Diamond ndio chokochoko. Mange Kimambi, Mange Kimambi sinamjua.
Nampata mama yule mama asobadilisha wigi.
Mange Kimambi anasema yule mama yule. Mange Kimambi anasema kwamba Diamond ulishapewa milioni 600, kwa nini hunyamazi?
Ah, yule mama kiboko.
Acha kijana Konde Boy afanye kazi.
Alafu sasa Diamond si ndo yule mshambe yule ni Marekani, anapiga huku anakusaidia. Diamond yule ni Marekani, anakupiga huku anakusaidia. Wewe jiulize ile kuandika, yani kuandika, jiulize, yani ndugu mtangazaji jiulize, Diamond kuandika vile tu, leo hiyo umeutafuta watu kuwahoji. Kwa nini? Kwa hiyo imetokea fursa kwako pia, ndio ujue kwamba Diamond mtu mwingine. Yaani wewe una kamera, una kipaza, sawa bwana, una studio kwenda kucapture, kueditia kule material, na umeamua kuja mtaani kuja kuhoji. Kwa nini? Diamond tu ndo chanzo. Uone sasa kwamba Diamond katoa fursa kwa watu wengi. Tuwe makini hata tunapofanyiwa wema ama tunapofanyiwa jambo lolote zuri, tu tunakumbuka kurudisha fadhila.
Sema inasemekana kwamba Konde Boy anajua siri nyingi sana za Simba, ndio maana Konde Boy naye anaonesha jeuri yake. Yaani ukijua siri za mtu lazima utambe.
Kama siri gani sasa anaoijua yeye?
Mondi alimwamini sana Konde Boy, yaani Mondi alimwamini sana Konde Boy.
Basi atoboe zaidi ya Diamond. Sasa anajua siri? Atoboe zaidi ya Diamond. Mbona aendi sasa? Kwanza mimi ninachojua sasa hivi Harmonize ashashuka. Hamna ashashuka.
Eh? Konde Boy kashuka.
Hana jipya. Mimi ndo nakwambia hana jipya.
Konde Boy kashuka. Anapiga show Marekani.
Sasa kwenda kupiga show bro ni kitu gani? Kuna wasanii hapa mjomba wanaenda kupiga show Marekani, wapo wengi tu.
Hatuwaoni.
Wewe huwezi kuwaona kwa sababu hawana followers wengi au viewers nyingi kwenye akaunti zao, wewe huwezi kuwaona.
Hata kutangaza.
Pili, wengine iko hivi, kuna wengine hawapendi kujitangaza.
Sasa bwana, shukrani sana. Labda jina lako bro?
Mimi naitwa Yusuf aka Mr. U.
Ah, Mr. U. Tunashukuru sana kwa madini yako bro.
Nashukuru ndugu yangu.
Sawa sawa.
Poa poa sana.
Pamoja bro.
Pamoja sana. Dua dua. Poa.
Eyo Diamond fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?